Movie yetu inaanza na hawa mabinti wawili, kuna Amara pamoja na Kamsi, ni ndugu kabisa. Sasa wamekutana na huyu bidada. Huyu bidada akasema, nabishana na wewe, mtoto mwenyewe mfupi. Akatokea hapa Amara akasema, unataka ugomvi eh? Sasa unaambiwa watoto ni dada na mdogo, kwa hiyo waga wanasaidiana. Wacha umtwange huyu mtoto wa watu. Oya, alipigika kinoma. Hawa watoto ni kama mapacha tu. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku, tunakutana na Chibonge. Oya, Chibonge ni mizagamuano tu. Akasema mimi nataka kunipatie yote. Sasa wakati mambo yote yanaendelea hapo, simu yake Msela ikaita. Huyu mwamba anaitwa Richard. Akaipokea simu na aliyekuwa amepiga hapo ni mpenzi wake ambaye anaishi naye hapa, anaitwa Tonia. Akasema mimi nipo mlangoni, mbona huji kufungua? Nimegonga sana mlango hapo. Msela akashtuka yani, unaambiwa akachanganyikiwa. Vipi tena? Hebu sikiliza, beba mikoba yako na nguo yako ndani. Wewe unaenda wapi? Njoo nikufungie jikoni. Akamfungia jikoni, akaenda kumfungulia hapo. Sasa hapa Tonia akasema nimepiga simu upokei. Msela akasema naomba nisamee tu kidogo, unajua nini? Sasa anataka kuingia jikoni, mwana akasema hebu sikiliza, mimi nilikuwa nimekumiss twenzao chumbani. Bidada akatangulia akaja akamvuta mchepuko akamwambia funga bakuli lako wewe, hebu twende huko, akamfukuza hapo.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa upande wa pili huku tunaletwa kuna hawa watoto wawili. Sasa wanapata taarifa kuwa baba yao amefariki. Aisee, walikimbia kinoma noma. Sasa Msela alikuwa yuko zake na hamu aisee, akaamua kumalizia kwa mpenzi wake. Mara simu yake kaita, kaipokea. Ni jirani yake, anampa taarifa kuwa kakake amefariki huko kijijini. Sasa akasema kakangu amefariki. Aisee, Tonia akana mpoza pale. Msela aliweza kuhuzunika vibaya mno. Tunaletwa baada ya siku 3 hivi mbele. Sasa Msela amesharudi kwenye mazishi, ndo anarudi hapa. Akapokelewa kwa bashasha hapo na Tonia. Tonia akamwambia, msiba umeendaje? Mwana akasema msiba sawa, ila kuna kitu kinanichanganya hivi. Wananiambia wale watoto wa kaka eti nije niishi nao hapa. Sasa kwa nini usiishi nao? Kwani kuna shida gani? Msela akasema siwezi kukaa nao maana ni wasumbufu vibaya mno. Basi Tonia akawa anamwambia usijali. Sasa mida mingi ya usiku simu inaita, akasema kwa nini uipokee? Akasema hiyo simu itakuwa ni ya anko wangu anayetaka niishi nao watoto. Bidada akasema ni heri tungeipokea. Sasa tunaletwa hii asubuhi mapema. Bidada anafanya usafi, mara mlango kagongwa. Anaenda kuufungua, walikuwa ni hao watoto wawili. Sasa anashangaa wameingia kwa fujo hapo. Ba mdogo anakaa hapa. Ba mdogo, umependeza na hizo rasta. Ba mdogo, ba mdogo. Ba mdogo akasema nipishe huko. Nyi watoto mna shida gani nyinyi? Nani amewaleta hapa? Ah, tumepewa nauli tuje tuishi na wewe. Basi mshikaji akakimbia kwenda kupiga simu huko. Watoto akasema da, sijui itakuwaje. Hapa Tonia akasema sikilizeni, ngoja nikazungumze naye mara moja. Msela akawa anampigia anko wake akasema anko, hawa watoto nikwambia ukae nao huko huko. Mimi siwezi kuwalea huku. Sasa Tonia anakuja kusema ni kweli hawa watoto nataka kuwakataa, watoto wa kakako. Mwana akasema mimi sijali, hawa watoto siwezi kuishi nao mimi. Sasa unaambiwa baada ya masaa mingi hawa watoto wameingia jikoni, wamepakua msosi wa mshikaji ambao alikuwa ameandaliwa. Mwana akasema ina maana umepakua chakula chote cha kwenye hotpot? Wakasema ndio tumepakua. Msela akasema sasa sikilizeni, kuleni sana, ila siku ya kesho asubuhi mapema mnabeba vilago mnarudi kijijini. Wakasema haina shida kwa sababu tunakula wali. Haina noma. Endeni kula tu. Ndio tunakula sasa tuache. Msela akasema sawa. Mwana Richard akaondoka, lakini huwezi kuamini. Akaenda tu dakika 2 akarudi tena kunyang'anya chakula. Nyie nipeni chakula changu nikale bwana, njaa inaniuma. Wakasema hata hivyo tunashukuru tumeshiba. Baada ya kuamka asubuhi wakawa wameendelea kulala. Msela anakuja kuamsha. Nyie saa 12 amkeni bwana, magari ya kijijini ndio hayo. Sasa vipi tena ba mdogo? Sisi tunataka tukae hapa hapa. Sasa unaambiwa kwamba aka kakamsi kakajifanya kama kanaumwa. Akasema uendelea kumwamsha mwamsha huyo. Yaani mwache tu akae hapa hapa, la sivyo kwenye safari atafariki. Msela ikabidi tu akubali wakae hapa hapa. Sasa atafanya nini? Sasa mida mingi ya kula huko wakana msifia tu mama mdogo wao. Mama mdogo anajua kupika. Sasa unaambiwa kwamba Msela akasema nyi watoto, mimi nimekubali mtakaa hapa hapa. Basi unaambiwa kwamba hapa Amara akasema sawa. Mida mingi ya usiku mwana kana mwamsha mke wake. Mke wangu, hivi kuna kanisa hapa la jirani limeanzishwa? Ah, mimi sijui. Twende kwanza tukaambia hata wapunguze makelele. Oya, sasa alikuwa ni Amara pamoja na Kamsi. Wao kabla ya kulala uwaga wanaomba. Wakawa wanaomba hapa. Msela akasema mna shida gani nyinyi? Wakawa wanapiga makelele hapa. Akasema sisi tunaomba. Msela akasema lakini inatakiwa mpunguze kelele hizo. Maombi inatakiwa ujiachie. Yaani kwa Mungu unajiachia unavyotaka. Ndio, unajiachia. Maombi gani ya kimya kimya? Njoo hapa na wewe mama mdogo tuendelee kuomba. Mungu naomba bariki ndoa ya baba mdogo na ndoa ya mama mdogo, wasije kuachana na wafunge harusi na Sisi tule ubwabwa mwingi katika jina la Yesu, uwatawale, uwatakase. Amen. Sasa leo hii hapa mzigo unatudondosha huku mtaani. Katika kupita pita, oya, so akaona maembe. Maembe hapo kwenye fensi. Oya, wakayarukia kule. Sasa mwana wetu Fred anarudi kutoka kazini. Mwana amechoka kishenzi, akawa anataka kupumzika. Wakati huo simu yake inaita. Ile kushangaa ni mkuu wa kituo cha polisi cha kati. Ah, kuna watoto wamejitambulisha hapa ni wametoka kuiba. Wakakimbia kwenda kituoni aisee. Baada ya kuwatoa watoto akawa anawauliza. Sasa Amara akasema, hivi mimi nashangaa. Yaani sisi kule kijijini maembe tunachuma bure, eti sasa hivi tumeenda kuchuma maembe wanatuita sisi wezi. Yaani nimechukia balaa. Wakati sisi ya maembe tunachumaga bure na alikuwa ameiva vibaya mno tuwaletee, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tumekamatwa. Sisi hatukujua kama eti wanauza, ila tuliruka tu kaukuta. Ndio, mimi mwenyewe niliruka kaukuta tu. Yani nikajua ameweka kizuizi. Sasa tunaletwa siku ya leo, msela kawasamee. Sasa Tunia alikuwa amepata safari ya ghafla. Kwa akawa anawaga hapa watoto, akasema tutakupigia tu mamdogo usijali. Basi sawa, akawa anaondoka zake. Mshikaji Richard akawa amemsindikiza pale nini na nini. Sasa huwezi kuamini, msela akawa amerudi na mamdogo mwingine eti. Sasa anakuja kuwatambulisha, huyu anaitwa Sofia ni mamdogo wenu mwingine. Mamdogo wetu? Sikiliza dada. Eti huyu ni mamdogo? Ah, sisi tumechoka. Baada hapo anakuja hapa Sofia. Ah, jamani watoto wangu nimechoka. Kwa tukusaidie nini sasa? Akasema nataka juisi. Ah, twende tukamchukulie juisi bwana. Juisi tu. Twende. So ni huku sawa. Wakamemletea juisi. Ah, chukua juisi hapa. Basi bidada akana kunywa pale juisi. Oya, alitapika juisi imechanganywa na pilipili na machumvi kibao. Nyi watoto, hii juisi gani? Mimi sikuwatuma juisi hii, mna matatizo gani? Kwa hiyo watoto wakaweza kumwekea hapo chumvi na pilipili, wakana cheka kishenzi, tumemkomesha. Sasa akaja kulalamika kwa Richard. Richard, hivi vitoto vyako mimi sijui vimefanya nini? Nyie mmemfanya nini mamdogo wenu? Hivi humu ndani nimewapa tu fursa mkae, mnaanza kusumbua. Kesho mtarudi kwenu. Ah, jamani sasa sijui itakuwaje hapa. Basi leo hii hapa basi wakamfuata mshikaji kumuomba huku akimuombea. Hebu ngoja tukuombee kwanza, inaonekana una mapepo ngono wewe. Wakaanza kuombea pale. Pepo la kumpenda huyu dada makopekope lishindwe na lilegee. Pepo la kupenda mamdogo wengi. Nyie watoto hebu kaeni kimya. Ah, sasa bidada akanalalamika hapo. Kwa hawa walikuwa wananikemea kuhusu kope zangu zimefanya nini? Mbona watoto mimi wananizalau? Yaani sielewi. I say Richard wafukuze basi. Richard akasema, ngoja kwanza nifikirie. Ngoja niwafuate. Akawafuata hapa. Cha kukemea mnasema mamdogo wenu makopekope nini? Mnasema makope ndio ana makopekope. Akaanza kuwafukuzia pale. Wacha wakimbize ile kinoma, tandika na mikanda, lakini watoto wanakimbia vibaya. Baada ya muda kidogo kupita, wakawa wametulia zao. Msela akawa amepigiwa simu na Tonia. Nyie watoto sikilizeni, ongeeni na mamdogo wenu. Ole wenu mseme kuna mtu mwingine humu ndani. Ah, hatuwezi bwana anko. Akawa amempa, tuongee. Mamdogo, vipi? Una mdogo wako umemtuma kuishi hapa? Yani kwambie analaga naye chumba kimoja. Ndiyo kweli. Sasa msela akasimama akashangaa na mwaribia. He, nyi watoto mnasema nini? Pumbavu zenu. Akanyang'anya simu akakata. Wakamkomoa mshikaji. Mshikaji akaaibika kinoma. Ah, aamini aisee. Yaani sasa leo hii hapa bidada anatoka zake jikoni amerushiwa nyoka. Nyoka bandia. Oya, bidada akarudi ndani kwanza, kapiga kelele za kutosha. Oya, snake, nyoka, nyoka. He, mwana akakimbia anakuja. Mwaisa nini? Ah, Mwaisa nilikuwa nimeona nyoka hapa, ilikuwa inapita hapa. Ni nyoka kubwa kubwa. Ah, bwana wewe, nyoka hamna hapa. Hakuna nyoka. Ai Mwaisa, yani nyoka tena nani nilikubwa, nilikuwa naitoka huko nyoka ikawa imetoka huko ndani. Labda itakuwa ipo huko. Ah, bwana hamna bwana. Hebu twende huku sebleni. Ah, sawa, naogopa mimi. Naogopa kipenzi. Mwana anaangalia hakuna hata nyoka. Basi kila sehemu akiangalia hakuna kitu chochote kile. Sasa bidada ikabidi akimbie. Leo hii ameletwa dada mwingine anaitwa Masa. Sasa huyu Masa akawa amekuja hapa. Watoto akawa amekuja hapa. Sasa Masa anatakiwa zagamuliwe. Mara bidada ameingia humu chumbani anajifanya kama anatafuta kitu. Wewe unatafuta nini? Ah, nilikuwa natafuta chumvi. Ah, samahani sana mpenzi wangu. Naona kidogo akili hazijakaa sawa. Kwa hiyo zikikaa sawa sawa. Hebu njoo chuma mchicha basi tupige faster faster. Vua basi haraka, kana piga pale pa. Mara ameingia mfupi huyu. He, we nini shida? Ah, sukari. We sukari so jikoni. Ah, sukari, kuna sukari ilikuwepo humu. Mwana kama amechanganyikiwa kishenzi. Sasa leo mshikaji akasema watanitambua. Wameniharibia ulodangu, nyewe wapumbavu. Ngoja kwanza niwaoneshe. Mmesababisha mpaka amekimbia. Oya, alitandika watoto vibaya mno. Sasa siku ya leo ameleta pisi nyingine. Huyu mwana alikuwa hapoi kwa pisi aisee. Kaleta pisi nyingine inaitwa Favor. Sasa hii Favor ikawa imetulia zake hapa inaongea na simu.
Ilikuwa naongea na mtumishi. Sasa hawa watoto leo hii wakamwibia namba ya Favor. Kisha wakaweka simu yake hapo, watuondoke. Ndio namba yake yenyewe hii bwana, nimeangalia hata usajili wake. Sasa hapa wako nje. Oya, mpigie wewe. Ah, bwana mpigie wewe. Ah, wewe ndio una sauti kidogo ya utu uzima. Mpigie. Ah, tumpigiaje? Sasa wakampigia hapa Favor. Favor akawa amepokea hapo. Alo, unaongea na Pastor James hapa. Pastor James, nini shida? Oh, yaani nyumba nimeoteshwa unayokaa hiyo ina mapepo, tena mapepo mabaya. Hey, ina mapepo? Ah, jamani, kwa hiyo nianze kufanya ibada? Ndio, uanze tu kufanya ibada kwa sasa hivi, maana mapepo atakuzuru. Akakata simu pale. Oya, aliingiwa na woga wa kutosha ese. Hi, mapepo? Hi, ngoja nichukue Bible. Sasa watoto akasema tayari, huyu asipoondoka tutamfanyia. Akachukua Bible akaanza kukemea mapepo yote ashindwe na alegee aondoke humu ndani. Baada tu ya kumaliza akavuta msosi wake na akaendelea kuchapa hapo. Sasa wakati anakula msosi hapa, mara simu yake kaa inaita. Ile simu kuita, nani tena huyu anapiga? Akaweka mezani pale, akatoka nje kuongea na simu. Hawa watoto wakakimbia wakachukua chakula wakaondoka nacho. Sasa anarudi hapa Favor, anatazama chakula kipo. Hi, jamani, chakula kitakuwa kimeenda wapi? Ndo anakumbuka kuwa hii nyumba ina mapepo. Nilijua tu hii nyumba ina mapepo. Akaangalia kulia na kushoto, anasikia tu miungurumo ya ajabu aisee. Akakimbia vibaya mno, naambiwa aisee. Anatoka nje huko anakutana na Richard. Richard, humu ndani kuna mapepo aisee. Tena usiingie mtoto tukamtafute mchungaji. Richard akasema, nyumba yangu haijawahi kuwa na mapepo, hebu twende bwana. Akamchukua bidada wakaingia ndani. Sasa leo usiku anaenda kuchukua maji ya kunywa akakutana na mizimu. Mizimu nziuka hii. Akazimia pale pale se ndindi. Akasema tayari ameshazimia huyo. Wakamwangalia mtu amekata moto, wakakimbia hapo. Sasa ni hao watoto Amara na Kamsi. Mama akaona sio mbaya, akaendelea kuvumilia tu kwa sababu ana Mungu. Ngoja kwanza. Leo anasafisha kitanda hapa. Anafutafuta nini? Ile kunyanyua kwenye mtu anakutana ndunguli, alipiga kelele kishenzi, unaambiwa yani. Hey, ndunguli. Ah ah, huyu ni mchawi huyu. Alichoamua kufanya kubeba begi lake spidi. Watoto wakawa wanamcheka tu. Msela wetu Richard anarudi na tunyimbo huko. Baby nimekumisi, I miss you. Uko wapi mchumba jamani? Ah, jamani, atakuwa sijui uko wapi. Hebu ngoja nimpigie simu. Inaita, inaita. Halo. Uko wapi baby jamani? Njoo basi tuzagamwane. Bidada akasema siwezi, hiyo nyumba ina mapepo. Msela akagundua kuwa watakuwa ni Amara na Kamsi ndo amesababisha. Ah, watoto ngoja kwanza. Nyi watoto, sasa sikilizeni. Leo lazima niwafukuze. Yaani nisipowafukuza nitakuwa sio mimi, pumbavu zenu. Mrudi tu kijijini kwa sababu akaenda kubeba mabegi, anarudi anakuta watoto hawapo. Anafunua wamejificha kwenye pazia. Ah, ba mdogo, sikiliza, sio mimi. Ah, sikiliza, ba mdogo, twende wapi sasa sisi kule? Hatuna kwa kwenda. Pumbavu, leo lazima muondoke. Ah, ba mdogo, ba mdogo. Sasa muda huo akawa ametokea hapa Tonia. Tonia anauliza nini? Msela akasema tulikuwa tunacheza. Nilikuwa naambia mabegi haitakiwi akae humu ndani. Nilikuwa naenda kuwanunulia mabegi mengine kama hilo. Lakini haina shida. Karibu, mbona umenisurprise? Ah, mama mdogo. Ngoja nikupokee. Ba mdogo kama aletea zawadi. Sasa Msela leo hii na yeye ameenda kununua zawadi amewaletea. Msela akawaambia sikilizeni, na wapeni ice cream hii. Hakikisheni hamzungumzi chochote kile. Sasa hiki ndo nini eti? Ah, wewe unakijua mara? Ah, mimi sikijui bwana. Hebu sikiliza, hebu onja, inawezekana ni sumu unataka kutuua wewe. Mwana akacheka kishenzi. Basi ikabidi aonje. Onja sasa. Msela akaonja, iko vizuri tu. Ah, ni tamu. Ah, ni tamu. Basi sawa, asante. Tunashukuru na hatutasema wala mamdogo hatutamwambia kitu chochote. Au utamwambia? Hapana, kwa hii ice cream. Ah, siwezi kumwambia. Kwa mimi nitakuwa baba mzuri. Sasa leo hii unaambiwa amechukua nguo za Tonia na nguo zao wakamrushia mshikaji. Mshikaji akauliza, hiki ni kiwanda cha nguo au? Kwa hiyo mnataka nifue mimi? Nyewe watoto nyewe hamna akili. Hebu kafueni bwana. Akachukua zile nguo akasema, sasa sisi tunaenda kufua lakini mama mdogo tunamwambia kuwa wakina mama mdogo alikuwa anakuja. Mwana akasema, hebu njoeni, njoeni nyi watoto. Sasa nipeni hizo nguo naenda kufua. Kumbe ndo mnaenda kusema nisipofua. Haya, kama kuna nguo nyingine mtaniambia, sawa? Wakasema pia kuna hizi hapa na zenyewe tunaenda kuchafua, utaenda kufua. Mwana akawa ni mfanyakazi kwa kipindi hiki. Mwana anapitia mateso aisee. Sasa Msela leo yupo zake kuangalia mechi hapa, anaangalia Taifa Stars. Wakati anaangalia mechi wametokea watoto. Nini nyewe mnaniziba bwana? Mimi nataka niangalie hapo mechi. Ah, hapana bwana, sikiliza. Ba mdogo, sisi tunataka tumiliki simu. Hivi simu vidogo vidogo kama hivi hatutaki. Sisi tunataka kama hii hapa ya kwako, sawa? Afu tunataka iPhone macho 19. Ah, nyi watoto mna kichaa. Mimi sina hizo pesa. Kwa hiyo kama una pesa na kuaje? Ah, washenzi nyie, hebu ondokeni, tokeni. Ah, sisi tuenda kusema kwa Tonia basi.
Mwana akasema basi sawa, njoo njoo nitawanunulieni. Mwana ikabidi tu akubali, akasema sawa, hiyo simu nitawanunulieni kesho kutwa. Sasa huwezi kuamini, watoto akatoa taarifa kwa Tonia kuwa msela alikuwa anaingiza manzi humu. Oya, unaambiwa kwamba mshikaji anampoteza Tonia. Tonia akasema kwa hiyo ulikuwa unacheza na wengine? Mwana akasema ndio. Sasa sikiliza, mimi naondoka humu, wewe si unanichukulia poa, hebu niache usiniguse. Bidada akawa ni mkali kama mboko aise. Mwana haamini kama watoto wameweza kumsaliti pamoja na kuwanunulia iPhone, mazawadi kibao. Sasa leo mamdogo wao anaondoka, akamwambia mamdogo usiondoke, na sisi hatukujua kama ni mbaya, tulijua tu ni akina mamdogo anaingia wanacheza, sisi ni watoto tulikuwa hatujui chochote. Akakumbatia pale na akawa anasepa. Ye jamani, ndo anaondoka. Mamdogo usiondoke lakini. Msela aliweza kuhuzunika kinoma. Sasa akasema inakuwaje sasa hapa ba mdogo tunamwambia nini sasa? Yes, sisi hatukusema sana. Ba mdogo, sisi tulisema tu kwamba wewe ulikuwa unakuja hapa unaingia na kina mama mdogo huko chumbani, hatujamwambia chochote kibaya. Ndio, hatujamwambia chochote kibaya. Sikiliza. Ngoja tuingie ndani. Msela amesimama tu mlangoni, wewe sikiliza, acha ushobo shauri yako. Mtu mwenyewe amenuna huyo, atakupiga mbata shauri yako. Wakawa anatoa maelezo hapa hata hawaeleweki. Huyu anaongea hiki, huyu hiki. Mi kwenye nyumba hii siwezi kuondoka mimi. Sasa kama huwezi kuondoka, wewe si ndio ulisema? Wakawa wanatupiana maneno pale. Sasa leo hii msela akasema sikilizeni, yani asipokuja leo hii, mmempigia kweli simu? Ndio tumempigia simu, tumemwambia kuwa alikuwa ni uongo. Kweli bwana, mdau msela anaongea, mara bidada Tonia amekuja. Mwana anageuka nyuma nakuta pesi yake hiyo hapo, anaipenda kinoma. Sasa zungumzeni sa kweli basi. Mamdogo, sisi tulikuwa tunazungumza uongo tu. Basi kumbe msela amezungumza nao. Ikabidi tu amdanganye bidada kama msela alikuwa ametulia. Sawa, mfanyie surprise. Surprise. Mshikaji leo anataka mvishe pete. Oya, bidada kwa siku ya leo anavishwa pete aisee. Oya, unaambiwa mwana Richard akafanikisha bwana. Unaambiwa kwamba zikawa ni vigelegele tu. Mwisho wa siku hawa watoto hawakutaka ndoa iharibike na wakampa tu onyo. Akirudia tena mshikaji kufanya kuingiza wanawake wengine, watakuja kumwambia vya ukweli ukweli. Kwa sasa hivi waache tu wafunge ndoa. Ha, amefunga ndoa. Wanaenda chumbani. Twende chumbani bwana, kwani nimekumisi. Eti amemvalisha hivi. Amemvalisha hiki hapa bwana. Sasa vitoto vikawa vinavalishana hapa. Na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, drop comment yako hapo. Umeonaje huu unyama? Ni unyama mingi sana au tutakuwa tumezingua mwaisa? Drop comment yako hapo. Unatazama filamu yetu ukiwa pande zipi? Tukutane kwenye comment hapo. Ni mimi Telestoli wako DJ Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Bye.